Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, tupo hapa katika viwanja vya airport, uwanja wa ndege, na ndani hapa ni Terminal 3, sehemu ambayo watu wanashuka wanatokea baada ya kutoka safari zao. Tupo hapa kwa ajili ya kumsubiria Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeiri. Alhamdulillah ametoka Maka, ametoka kuhiji. Kwa tupo hapa kama moja ya waandishi tunamsubiria katika safari yake hiyo kubwa kabisa, ili moja ya kwanza tupate dua kutoka kwake Alhaji, na pili atufahamishe kwa yale ambayo ameyaona huko, insha Allah ameyapata huko, na sisi tupate faida adhimu kabisa. Kwa hiyo alhamdulillah, tupo katika viwanja hivi vya Terminal 3 kwa ajili ya kumsubiria. Alhamdulillah, tupate baraka zake, lakini tunaomba vile vile na nyinyi dua zenu tumuombee, kwa sababu ni kiongozi wetu wa Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumekutana nao maeneo haya. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Ashura Kasiba, natokea Mpiji Magohe.
Mpiji Magohe. Hiyo ni Mbezi hiyo?
Ndiyo, Mbezi Magufuli.
Mbezi Magufuli. Na wewe umekuja, una ndugu yoyote umekuja kumpokea au umekuja kumpokea baraka yetu, shekhe wetu, mufti wetu?
Ndiyo, nimekuja kumpokea mufti wetu wa Tanzania.
Umekuja kumpokea mufti.
Ndiyo, tuko hapa tangu saa 7.
Tangu saa ngapi uko hapa? Tangu saa 7.
Ndiyo.
Akitokea tu mufti, kwa maana umeshamlaki sura yake, umeshamlaki kwa maana ameshatua, ameshafika hapo nje, unatamani cha kwanza kitu gani awafanyie?
Cha kwanza kwanza dua zake tuzipate, cha kwanza.
Ndio ulichokiwahi hapa. Ndio.
Cha pili, kama tutapata ruksa na sisi inshallah kwa dua zake, basi na sisi tutaenda kuhiji.
Ndio.
Kikubwa usikate tamaa tu hapa duniani, midhali unaishi.
Ndio. Bimaana na wewe umeshaweka nia ya kuhiji.
Kabisa kabisa, hamna asiopenda kwenda kuhiji, hamna asiopenda kwenda kujisafisha, kama alivyosema mama hapa, madhambi ya ulimi kwa sisi wanawake ni mengi.
Ndio. Kwenda kujitakasa. Ndio. Kwa nini umesema kwa sisi wanawake na sisi na si kwa binadamu?
Wanawake si tuna mambo mengi sana
Ndio. Ndio. Wanawake ulimi huo unawaponza sana.
sana sana, mpaka ukilala salama unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Ndio, ndio. Ndio.
Ndio
Kwa maana hiyo na wewe unatamani sana mwakani uende Maka kama alivyosema mtoto wa marehemu.
natamani sana sana Mwenyezi Mungu atujalie wote tuliokuwa na nia ya dhati tupate hiyo kwenda Maka na sie kwenda kujisafisha, kwenda kuhiji, kwenda kuliona kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa Madina.
Ndio. Mpate kwenda kujisafisha. Ndio. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Kama mimi natamani kweli niione Madina hivi kwa macho maana nasikia Madina ni tulivu sana, sasa macho kama yanapata kuona utulivu wa namna ile,
Ndio, ndio. Wanasema Madina ni raha. Nasikia kuna baadhi ya watu wakienda Madina hawataki hata kidogo kurudi.
naona nitakuwa mie wa kwangu.
Utakuwa wewe. Tuongee na ukti mwingine ambapo wamekuja wamependeza kweli kweli kwa ajili ya kuwapokea baraka zetu wa mufti wetu, hasa wakiongozwa na mufti wetu wa habari yako.
Nzuri.
Unaitwa nani na kutoka wapi?
Naitwa Hajati Zulfa Hussein Zongela kutoka Mbezi Mpiji Magoe.
Mpiji Magoe. Na wewe mmejipanga wa Mpiji Magoe kwa ajili ya kitu kimoja kuja kupata baraka, baraka za mufti.
Sana kwa ajili ya kitu kimoja tu, kuja baraka za mufti wetu.
Sawa, natamani pia kusikia na kwako pia kwamba ukimwona mufti kwa mara ya kwanza unatamani kitu gani akifanye?
Yani mimi nikimwona mufti hapa kwa mara ya kwanza naomba tu dua zake kwa kweli. Dua zake tu ndo zimetuleta hapa tuje kumuona atuombee dua.
Dua zake.
Waislamu tuwekopo hapa. Mimi binafsi nishaenda hija mwaka jana alhamdulillah.
Mashaallah, mashaallah, haja tu.
Naomba mama aliokuwepo hapa ambao hawajawahi kwenda hija waende hija, wakaione Alkaaba tukufu, ehe, wakaione Madina.
Ndio. Ndio.
Madina ni tukufu jamani, Madina ni nzuri, Madina ni raha.
Madina ni raha. Madina ni raha.
Raha sana.
Lakini mama yangu kutoka Mpiji Magohe mwingine hapa alizungumza kuwa ulimi unawaponza sana wa mama.
Kwa mama.
Labda nawe tia nyama katika hilo.
Ulimi unatuponza sana wamama, tunapenda kusengenya.
Ndio.
Tunapenda sana kusengenya, tuache. Na sana sana wamama kwenda kuwazungumzia wamama wenzao, labda wakiona wako maisha hivi, yeye yale maisha hajayafika, anaanza kumsema, labda umejaliwa umeenda hija, pia hiyo hija yako yenyewe pia watu anaanza kuisema, kaenda hija yule kafanya hivi kafanya hivi, lakini
Unamaanisha hata wewe pia hija yako waliisema?
Sana sana mbona kaenda hija akaenda, wananisema nimeenda kumwijia mamangu wakati mamangu hajaenda hija, hija ndio mimi mwenyewe kwanza kwenda.
Yaani mtu kaenda hija wanamsimanga. Subhanallah.
Naendaje kumwijia mtu wakati Mimi mwenyewe sijahiji kwa sababu ile kumejia mtu mpaka mwenyewe huwa umehiji. Lakini yote unafanya nini? Unadharau. Unadharau kwa sababu unaweka pembeni, unaangalia nia yako, umeenda umerudi.
Yote ukaweka pembeni, ukaangalia nia yako ya dhati.
Jamani, Madina ni raha, Maka kwenye ni raha, Alkaba jamani unaikuta unaikumbatia ni raha.
No, ni raha sana.
Mwenyezi Mungu awajalie pia aliokuwepo hapa waende, tunasubiri hapa. Japo mwaka jana nimeenda Mufti tulikuwa naye, maana nienda na BAKWATA. Na mwaka huu niko hapa kumlaki tena Mufti kwa baraka zake, naweza mwakani nikajaliwa nikaenda tena. Kwa sababu ule mji wanakuambia ukikaa kule sana unatamani kurudi kwako, lakini ukishatoka tu kule unatamani urudi tena.
No.
Kwa na mimi natamani nirudi tena kule.
Unatamani
Insha Allah, kwa baraka za Mwenyezi Mungu na hija na baraka za Mufti wetu leo hapa akija akituombea insha Allah mwakani Mungu ajalie nirudi tena.
Ni takbira hiyo ya wakina mama ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuwapokea baadhi ya mahujaji mbalimbali, lakini pia wakiongozwa na Samaha Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, ambao asilimia kubwa wamesema wamekuja kufuata baraka ya dua. Wengine wanasema wanatamani hata wakumbatiwe na Samaha Mufti wetu wa Tanzania kwa sababu tayari alishajitakasa, basi na wao waje kupata dua kubwa kutoka kwa Sheikh wetu. Asante, na tunaendelea kuzungumza na baadhi ya waumini mbalimbali ambao wamekuja hapa katika viwanja hivi vya ndege vya kimataifa vya Julius Nyerere Tanzania. Asante.
Ya Allah Rabbi tawfiq illah, ya Allah Rabbi tawfiq illah, ya Allah Rabbi tawfiq illah, ya Allah hasbi wa auni ala laqifi ijtama'na nahnu wasudul uyuni, ala laqifi ijtama'na nahnu wasudul uyuni, madhuna majnun layla qad juna ba'd jununi, ya Allah Rabbi tawfiq illah, ya Allah hasbi wa auni, ya Allah Rabbi tawfiq illah, ya Allah Rabbi tawfiq illah, ya Allah Rabbi tawfiq illah, ya Allah hasbi wa auni, mazaqtu habla al-madaya فقلتم يحملوني، مزقت حبل المطايا فقلتم يحملوني.
Tanzania apite kwa haraka. Naomba tumpe nafasi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania apite. Naomba tumpe nafasi, naomba tumpe nafasi Mufti, tukae pembeni mabwana. Mabwana, tusaidiane kwenye hilo. Naomba tusogee nyuma kidogo. Tunaomba tusogee nyuma kidogo. Tunaomba tusogee nyuma kidogo. Tunaomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma kidogo. Hapa. Naomba tusogee nyuma kidogo. Wanahabari, tusogee nyuma. Na ndugu na jamaa, naomba tusogee nyuma. Tusogee nyuma. Tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma kidogo.
Mkono, niache mkono.
Naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma. Naomba tusogee nyuma kidogo. Naomba tusogee nyuma.
Abu usisogee, wewe baki hapa babu, usiende mbele.
Naomba tuwape nafasi vyombo vya habari. Naomba tumpe nafasi Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Vyombo vya habari hapa haviwezi kufanya kazi. Sheikh Muhammad, naomba ukae pembeni, nafasi ya Mufti sasa. Hawezi kuongea bado tuweke.
Abu usisogee, rudi tu Abu, usisogee mbele, wala usisogee.
Bado tunaomba sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, Waislamu tunaomba tukae kimya sote.
Wote tukae kimya na tujipe nafasi. Rudi nyuma kidogo. Waislamu tukae kimya, tutaiharibu hiyo hadhara yenyewe ya furaha ya kumpokea mzee wetu, mlezi wetu, shekhe wetu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Hapa ratiba ni ndogo sana. Basi kwanza wasogeze.